Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Sakina, tumekuwa na mfululizo wa masomo haya kwa siku nyingi, na leo tuko kwenye robo hii ya tatu ambapo bado tukiwa tunaangazia kitabu chetu cha Kutoka, na katika juma lililopita tulijifunza habari ya wana wa Israeli na kwa mambo waliokutana nao wakati walikuwa wakipita katika ile bahari ya Shamu. Lakini katika juma hili tutakwenda kutazama habari ya mkate na maji ya uzima, kwamba tutaangazia katika kipengele hicho na nini tutajifunza kutoka katika kipengele hicho cha mkate na maji ya uzima. Kabla hatujaendelea na mjadala wetu wa juma hili, nikualike tu hapo ulipo na walimu wenzangu hapa, tufunge macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu ketie juu mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya kibali ulichotupatia. Tuko tayari kufundishwa na wewe, na msikilizaji wetu na mtazamaji wetu naye yuko tayari kufundishwa pamoja. Baba, tufundishe sote kama ulivyokusudia, ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Katika somo hili la mkate na maji ya uzima limejengeka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 16 fungu la 26 mpaka 30. Fungu la 26 mpaka 30, nitasoma tu mafungu haya jinsi yalivyoandikwa. Nasoma Swahili Universal Version, nasema siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato. Siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hawa watu wakapumzika kwa siku ya saba. Mwalimu Machimu, katika utangulizi huu tunajifunza nini?
Yes.
Katika kupitia mafungu haya ametaja habari ya chakula kwamba Mungu alikitoa chakula siku ya sita, alikitoa mara mbili, alitoa double, maana yake kwamba kwa siku hiyo na kwa siku inayofuata, ili kwamba siku ya saba wasihangaike kutafuta chakula kwa sababu siku hiyo chakula hakitatoka. Mungu alitoa kwa namna hiyo. Je, katika muktadha huu na nini ambacho mkufunzi au mtunzi wa somo hili aliyokusudia tukipate katika juma hili? Karibu.
Asante, nashukuru ndugu mtazamaji. Ni nini ambacho kilikusudiwa hapa? Tukumbuke kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani na kule tayari discipline na maadili yashaporomoka. Kwa hiyo walihitaji, Mungu alijua kwamba walihitaji training mpya ya ikiwemo na uanzishaji wa Sabato. Na lazima kulikuwa na kizazi ambacho ilikuwa ni ikiwemo na kuleta kumbukumbu mpya kwa kizazi kipya, kuleta kumbukumbu kwenye Sabato. Kwa hiyo katika hii Sabato sasa kilichozamiliwa ni kitu gani? Ukisoma vizuri anasema kwamba lengo la kuwaongoza katika njia hiyo ambayo aliwapitisha ilikuwa ni sehemu pia ya kuwafundisha nidhamu, kuwafundisha kujinyima, kiasi, unaona, na kuwafundisha kutokuwa wabinafsi, yani kujiangalia mwenyewe. Unajua mwanadamu anakabiliwa na kile mimi ai, kama shetani anasema nitapanda juu, yani mimi. Lakini alikuwa anawafundisha sasa kutoa ile mimi, kumthamini nini mwingine, na kuwa na kujinyima. Kujinyima, huwezi kumthamini mwingine bila kujinyima, na hiyo itakuja tu, yani yote hayo yatafanikiwa kwa mtu anayemtumaini Mungu tu. Kama humtumaini Mungu, yani ubinafsi, kwa sababu kama unajinyima hivi eti chakula hiki nimpe mimi nibakiwe sina. Kama huna tumaini kwa Mungu, lazima itakuuma. Ikisha kuuma bado unaangukia kule kule kwenye ubinafsi ambao tu Wewe umetoa lakini bado inakuuma. Kwa hiyo walikuwa kwenye kufundishwa jinsi ya kumtumikia Mungu, lakini pia ukuaji wa kiroho wao ulitegemea jinsi walivyokabiliana na changamoto hizo na jinsi walivyoonyesha mwitikio kwa Bwana. Unajua kulikuwa na changamoto, tutasoma huko mbele changamoto nyingi nyingi. Kwa hiyo ukuaji wa kiroho hata sasa hivi unategemea, sawa, jinsi tutakavyokabiliana na changamoto.
Huko mbeleni.
Huko yani changamoto unaweza kukutana kwenye maisha ya kila siku na jinsi sasa unavyoonyesha mwitikio kwenye changamoto. Kwa hiyo ukionyesha mwitikio wa ubinafsi ndio hapo manake inakuwa Mungu unaenda. Lakini ukionyesha uvumilivu, kumtegemea Mungu, unarespondi, basi unakuwa kiroho. Asante.
Asante. Na Mwalimu Boniface, mtunzi wa lesoni kwenye siku ya hii ya Jumamosi kwenye utangulizi ameweka msemo mmoja, anasema msemo mmoja wa umaarufu wa Kichina. Kuna mambo kadhaa ameyataja Mwalimu Machimu hapa kwamba ambao walitakiwa kujifunza lakini hawakufanya hivyo. Na sisi kwetu leo tunapaswa tujifunze vivyo hivyo, lakini wakati mwingine tunayapuuzia. Katika msemo huu unasema safari ya maili 1000 huanza kwa hatua moja. Maana kwamba katika hali zetu za kawaida za kila siku, katika kumfuata Kristo tunaanza na hatua hii na hatua moja. Ukihusanisha sasa na somo letu ambayo inahusiana na mkate alafu na maji ya nini? Ya uzima. Maana yake mkate wa uzima alafu na maji ya nini? Ya uzima. Katika siku hii ya utangulizi na mafungo tuliyosoma haya, je, una mchango gani ambao tunaweza mtazamaji akaupata kwa kuanza nayo katika kujifunza juma hili? Karibu.
Asante. Kama ulivyosema kwamba tunaona safari ya maili 1000 inaanza na hatua moja. Mwandishi anaweka wazi kwamba kumbe zile zote bado zilikuwa ni hatua. Na Mungu pia, ndio maana tuliona pia katika somo lililopita kwamba Mungu hakutaka kuwatoa moja kwa moja kiurahisi Waisraeli, kwa sababu hata jangwani ambako walikuwa wanatakiwa kupitia walikuwa wakabiliane na majaribu, walikuwa wakabiliane na changamoto mbalimbali, wakabiliane na vita, lakini na hizi pia ili awaandae kwa hayo, ili tumaini lake ulibaki kwake peke yake, wamtumaini Mungu peke yake.
Kiurahisi. Majaribu na vita.
Ndio maana alikuwa akiwapitisha katika hali hizi ngumu, kuwaonyesha, kuwadhihirishia uwezo wake, lakini kutengeneza hali ambayo wangeweza kumtumaini yeye. Lakini ndivyo tunavyoona walishindwa mara nyingi. Tumeona watu hao wameshapita katika bahari ya Shamu, lakini bado Mungu anajidhihirisha kwa uwepo wake kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana na kwa moto wakati wa usiku, lakini bado haya mambo yote hayakuwafanya wasimwasi. Mara nyingi walikuwa ni watu wa kulalamika walipopata changamoto ya maji, walipopata changamoto ya chakula, uchu wa chakula.
Chakula.
Hata wengine wakasema yuko wapi Mungu kati yetu, kana kwamba wamesahau mambo makubwa ambayo Mungu aliwatendea. Asante.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wetu, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo ya utangulizi. Nikualike tena usikose katika somo linalofuata la siku ya Jumapili linalosema maji machungu. Kabla hatujakwenda kuhitimisha, nimkaribishe Mwalimu Machimu tufungie kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba, tunakuomba uwe pamoja nasi katika kujifunza neno lako. Kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Amina.